Kiaka kase ni kabila gani aka? Ati umbwa ni mamako mkundu wewe.
Masa wewe ni ulijirekodi kama ulikuwa umejipaka hapa huku, ulikuwa umejipaka sijui ni mafi ulikuwa.
Hi family, welcome to the Lucky Mum's channel. My name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and I create awareness of what happens in the Middle East. Napenda wa Team Strong, wale wanaitwa wamama wa Gulf because wako na umoja. Mtu haezi ona mwenzake akiteseka alafu ajinyamazie ama afurahie. Huwa wanajaribu kutafuta suluhu kila mahali, waone mwenzao amesaidika, kama ni kurudi nyumbani amerudi, kama ni kutibiwa amepata matibabu. At least they try to share the information because ukikaa pale Gulf uko tu kwa nyumba and you are not allowed to speak to anyone, so watu hukutana kwa mitandao ndio wanashare information zao. So kuna huyu mwanadada, huyu mrembo, lakini wacha niambie tu watu kusema kweli, be fair. Huyu msichana akasema kazi ya kwanza, alienda kwa nyumba ya kwanza, ati kazi ilikuwa mingi. Of which you should understand that Saudi Arabia kazi ni mingi. Huendi kukaa, hauendi kulala, so kazi ni mingi. Hiyo kaa ukijua, you prepare yourself psychologically, ujue tu wenyewe pale nikienda ni kuchapa kazi. Yeye kwanza ako na bahati, akapelekwa nyumba nyingine. Nyumba nyingine akasema wao wanataka kumtoa kafara, wanataka kumtoa kafara. Watu wanashangaa kwani unatolewa kafara kwa nini? Are you related na huyo Mwarabu mwenye anakutoa kafara? So kumbe ni content tu alikuwa anaweka TikTok. Juu sasa watu walikuwa wanafuatilia sana because they were concerned, wakataka kujua wenyewe mbona huyu msichana anataka kutolewa kafara, ni nini mbaya? So ndio wenzake wakajaribu kumfuatilia wakimuuliza kwani kunaendaje, kwani kunaendaje? So akaanza kuwajibu na matusi. Lakini tuko na wale wasichana wenye huwa wanatumia akili ile ya kuzaliwa nayo. Kuna msichana hapa amenifurahisha sana, akamu approach. Kuna mwingine alimwambia alikuwa anamuuliza kama amepata msaada, kama amepata usaidizi, mbona anasema anataka kutolewa kafara, akatusi huyo mwenzake umbwa. Then sasa ndio huyo mwenzake akamtusi umbwa ni mama yake, ndio ikazaa hii video yenye naongelelea saa hii.
Kiaka kase ni kabila gani aka? Ati umbwa ni mamako mkundu wewe.
Masa wewe ni ulijirekodi kama ulikuwa umejipaka hapa huku, ulikuwa umejipaka sijui ni mafi ulikuwa umejipaka ama ni chakula ulikuwa umejipaka mafi mafi hivi kwa mdomo, ukilialia kama mtoto mwenye hajielewi mamake ametoroka akamwacha, ukalialia ukasema ati sijui anga unatolewa kafara sijui nini. Chumba alicomment kwa video yako ukamuita umbwa. Saa yeye ndo alikuambia umbwa ni mamako, sioni kama alikosea. Watu mnataka umekaa umekwama TikTok haupati likes utrend, unaamua kulia hapa ushenzi. Sasa naona ukirekodi ukicheka, hiyo nguvu ya kucheka na kusmile ulitoa wapi? After nakupea wiki 2 nione next content utakuwa unatoa ya nini.
Wacha kusema sema vitu za uongo. Siku moja utasema Mwarabu anakutoa kafara na hiyo kitu ifikie Mwarabu, na unajua wanaangalia hii TikTok, alafu ufungwe kabisa because hiyo ni defamation. Unajua watu hawaelewi hizi vitu. Ukifungwa Saudi Arabia kurudi ni ngumu. So nataka msikize yule msichana ambaye alikuwa anataka kutolewa kafara, ndio huyu saizi hapa anatusi ni kama alisamehewa kutolewa kafara. Guys, watu wajiheshimu na muheshimu maisha za watu, muache mambo ya uongo. Hiyo ndio hatupendi, hatutapenda mambo ya uongo hata siku moja. Angalia huyu mwanadada, fuatilia hii clip yake ndio uelewe.
Kiaka kase ni kabila gani aka? Ati umbwa ni mamako mkundu wewe.
Masa wewe ni ulijirekodi kama ulikuwa umejipaka hapa huku, ulikuwa umejipaka sijui ni mafi ulikuwa umejipaka ama ni chakula ulikuwa umejipaka mafi mafi hivi kwa mdomo, ukilialia kama mtoto mwenye hajielewi mamake ametoroka akamwacha, ukalialia ukasema ati sijui anga unatolewa kafara sijui nini. Chumba alicomment kwa video yako ukamuita umbwa. Saa yeye ndo alikuambia umbwa ni mamako, sioni kama alikosea. Watu mnataka umekaa umekwama TikTok haupati likes utrend, unaamua kulia hapa ushenzi. Sasa naona ukirekodi ukicheka, hiyo nguvu ya kucheka na kusmile ulitoa wapi? After nakupea wiki 2 nione next content utakuwa unatoa ya nini.